Uhali gani Mtanzania, uhali gani mfuatiliaji wa Bill Media. Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Hussein Mwinyi ametangaza ama anasikitika kutangaza kifo cha mpendwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Maalim Seif Hamad ambacho kimetokea siku ya leo tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2021. Ifahamike kwamba Maalim ama Sheikh Maalim Seif Hamad alilazwa katika hospitali ya Muhimbili alipokuwa akisumbuliwa na maradhi, ambapo ni takriban mwezi mmoja sasa umepita tangu alazwe hospitalini hapo na mpaka siku ya leo ambayo umauti umemfika, na serikali ama serikali jumla, yani naongelea Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Tanzania kutangaza kifo cha mpendwa wetu huyo siku hii ya leo, ambapo mbali na kutangaza kifo pia ametangaza siku za maombolezo, yani bendera itapepea nusu mlingoti kwa siku 7, yani siku 7 za maombolezo, ina maana kuanzia siku ya leo Jumatano tarehe 17 mpaka next week ama tarehe 24 ya mwezi wa pili, Jumatano ya wiki ijayo. Hii ni katika kufuata protocol za nchi ambapo kiongozi yeyote anapofariki akiwa madarakani, basi siku za maombolezo ama kiongozi mkubwa wa kitaifa kama makamu wa rais hivyo, siku za maombolezo zinakuwa 7 ambapo bendera itapepea nusu mlingoti, pia hakutokuwa na kazi, hivyo wafanyakazi wote hawatoenda kazini na kubaki wakiomboleza msiba wa kiongozi huyu mkubwa wa kitaifa. Ifahamike kwamba Maalim Seif katika enzi zake za uhai alishawahi kushika nyadhifa tofauti tofauti nchini Tanzania, ambapo amekuwa kiongozi mkubwa sana wa vyama vya siasa, ambapo katika uhai wake ametumikia vyama viwili, ikiwa ni chama cha CUF ambacho alikuwa mwenyekiti wa chama hicho kwa visiwani Zanzibar. Pia alikuwa makamu mwenyekiti kitaifa ama Tanzania kwa ujumla, ambapo mwenyekiti wake alikuwa Profesa Ibrahim Lipumba, na baadaye wakatarafikiana katika uongozi ama katika chama hicho, na hivyo kupelekea Maalim Seif kuachia ngazi kupitia chama hicho cha CUF na hivyo kujiunga na chama cha ACT Wazalendo ambacho kiongozi mkuu wa chama hicho ni Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe ambaye alikuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Sasa baada ya kuingia, aliingia kama mshauri wa chama hicho na baadaye akajiunga moja kwa moja na kuwa kiongozi mkubwa kabisa wa chama hicho cha ACT Wazalendo ambacho ndicho chama kikuu cha upinzani kwa upande wa Zanzibar, na hivyo alifanikiwa kuwa mwenyekiti wa chama hicho cha ACT Wazalendo. Na katika harakati zake za siasa ashawahi kugombea mara kadha wa kadha ngazi kubwa kabisa ya uongozi kitaifa, ambapo amewahi kugombea ngazi ya urais kupitia chama cha CUF na hivyo ikapelekea kuwa mshindi wa pili. Na baadaye pia aligombea kupitia chama cha ACT Wazalendo, pia ikapelekea kuwa mshindi wa pili akiongozwa na Hussein Mwinyi ambaye ndiye rais kwa sasa wa visiwani Zanzibar, na hiyo ilimpa moja kwa moja kukidhi vigezo vya kuunda serikali ya umoja ama serikali ya pamoja visiwani Zanzibar, na ambapo chini ya rais aliyepo sasa madarakani visiwani Zanzibar alifanikiwa kumteua na kuwa makamu wa kwanza wa rais wa visiwa hivyo vya Zanzibar. Mpaka mauti unamkuta Maalim Seif amekuwa kiongozi mkubwa kabisa kama nilivyosema awali, ama amekuwa makamu wa kwanza wa rais visiwani Zanzibar. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Ni msiba wa Tanzania, ni msiba wa kwetu sisi sote.
Hivyo tuiombee roho ya marehemu, ama tuombee marehemu, tumwombee marehemu mwili wake ulazwe mahala pema peponi. Tutoe pole pia kwa Mheshimiwa Rais wa visiwani Zanzibar na pia kwa Mheshimiwa Rais wa Tanzania kwa kuondokewa na kiongozi mkubwa kabisa huyo wa nchini humu, yani wa Tanzania. Ni msiba mkubwa, ni msiba kwa Afrika, ni msiba kwa Tanzania. Bye.